Mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Unapoona shida bado imebaki, usidhani Mungu hayuko kazini. Halo, Mungu yuko kazini, lakini ataondoa tatizo, jaribu, magonjwa, misiba, moja baada ya jingine, moja baada ya jingine, moja baada ya jingine. Shida yako itaondoka moja baada ya nyingine. Sema moja, sema moja baada ya nyingine. Hivi kwa nini Mungu anafanya hivyo? Anafanya hivyo kwa makusudi ili uzidi kumtegemea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mungu amesema hata wafukuza tote ghafla, ataondoa jaribu moja baada ya jingine, ataondoa ugonjwa mmoja baada ya mwingine. Hata kama na ugonjwa huo huo, ataponya hatua kwa hatua, atakulipia madeni hatua kwa hatua. Sijasikia amina katika jina la Yesu. Hata kama akili imesinzia, ataiamsha moja baada ya nyingine. Unasikia sasa, mwishowe umefika mwisho wa mwaka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Utukufu kwa Bwana. Neema ya Mungu ikufunike. Neno hili likuingie, iwe sehemu ya maisha yako. Neno hili likuingie, iwe sehemu ya maisha yako. Baraka hii ikuingie, iwe sehemu ya maisha yako. Kusali kwako leo kusiende bure. Pokea tu kutoka kwa Bwana. Acha mizigo yako yote hapa, acha magonjwa yako yote hapa, elekeza macho kwa Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.